Simba Day 2025, sherehe ya kihistoria, uwanja wa Mkapa wajaa. Dar es Salaam iliwaka moto jana baada ya mashabiki wa Simba Sport Club kujitokeza kwa wingi kushuhudia maadhimisho ya Simba Day 2025, tukio kubwa la kila mwaka linaloashiria kuanza kwa msimu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mwaka huu ulikuwa na umuhimu wa kipekee kwani Simba Sport Club waliadhimisha miaka 17 ya Simba Day na miaka 89 tangu kuasisiwa kwa klabu hiyo kongwe. Uwanja ulivyojaa na shamra shamra. Uwanja wa Benjamin Mkapa wenye uwezo wa mashabiki zaidi ya 60,000 ulijaa mapema, tiketi zikiwa zimekwisha kuuzwa zaidi ya saa 48 kabla ya tukio. Mashabiki waliingia kwa nyimbo, ngoma na mavazi mekundu na meupe kuonyesha mapenzi makubwa kwa klabu yao. Nje na ndani ya uwanja kulikuwa na burudani ya muziki, vyakula na vinywaji, huku usalama ukiimarishwa na jeshi la polisi kuhakikisha kila kitu kinaenda kwa utulivu. Burudani kabambe. Sherehe zilipambwa na burudani kutoka kwa wasanii maarufu akiwemo Mbosso, Mbwana Kilungi ambaye aliibua shangwe kubwa, Chino Wanaman na bendi ya Twanga Pepeta. DJ Sinyorita naye alitoa ladha ya muziki wa kisasa. Burudani hiyo ilichanganyika na ngoma za kitamaduni kuonyesha utofauti wa muziki wa Tanzania na mshikamano wa mashabiki. Wachezaji wapya wafunuliwa. Miongoni mwa matukio yaliyosubiriwa kwa hamu ni utambulisho wa wachezaji wapya waliowasajiliwa katika dirisha la usajili. Mashabiki walipiga kelele na kuimba walipoona nyota hao wapya wakiingia uwanjani wakiwa kwenye jezi nyekundu za Simba. Hatua hiyo iliwapa mashabiki matumaini ya kikosi kipya chenye ushindani zaidi ndani na nje ya Tanzania. Mchezo wa kirafiki na Gor Mahia. Kivutio kikuu kilikuwa ni mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sport Club na mabingwa wa Kenya Gor Mahia. Mchezo huu ulikuwa sehemu ya maandalizi ya msimu mpya na kipimo cha kikosi kipya cha kocha Fadlu Davids. Hata kabla ya mechi hiyo, mashabiki walipata burudani ya mechi za utangulizi ikiwemo zile za vijana U17, U20 na wanawake Simba Queens. Pia kulikuwa na mchezo maalum kati ya wafanyakazi wa Simba na washirika wao wa kibiashara kama benki ya Equity. Kauli ya kocha Fadlu Davids. Kocha mkuu wa Simba Sport Club, Fadlu Davids, alitumia jukwaa hilo kuwatuliza mashabiki baada ya changamoto za uongozi zilizokikumba klabu hivi karibuni. Alisisitiza kuwa kikosi cha sasa ni imara na kina malengo makubwa ya kutua bingwa ligi kuu na kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa Afrika. "Mashabiki msipoteze imani, tuna kikosi pana na tunalenga mafanikio makubwa ndani ya msimu huu. Simba ni zaidi ya klabu, ni familia," alisema Davids. Simba Day 2025 imebaki kuwa kumbukumbu ya aina yake. Mbali na burudani, tukio hili limeimarisha mshikamano wa mashabiki na klabu yao. Pia limeweka msingi wa matumaini makubwa kuelekea msimu mpya. Kwa kauli mbiu ya mwaka huu, nguvu moja, Simba moja, mashabiki wameonyesha kuwa Simba Sport Club si klabu ya kawaida, bali ni taasisi yenye historia, utamaduni na mshikamano wa kipekee.
Usisahau kusubscribe, gusa alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata update na taarifa mbalimbali za